Katika vitu ambavyo yawezekana imekuwa ni mshangao kwa walio wengi sana ni kitu ambacho amekifanya Harmonize pale Zanzibar. Tunafahamu kwamba Konde Boy kwa sasa ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamekuwa na mchango mkubwa katika tasnia na ulimwengu wa burudani, lakini pia ana heshima kubwa sana katika kuiwakilisha Tanzania kimataifa na maeneo tofauti tofauti. Katika siku ya Kizimkazi, usiku wa kuamkia kilele cha Kizimkazi, Konde Boy ama Jeshi himself Harmonize ameonyesha namna ni kwa kiasi gani amekuwa na ukomavu, lakini pia ni mtu mzima kwenye hizi mambo. Ameweka wazi na kuonyesha dhahiri kwamba yeye si tu miongoni mwa watu ambao wanaweza waka chukia ama wakaumia kutokana na kitu ambacho mtu mwingine ama raia mwingine akifanikiwa. Ameonyesha kwamba si mtu wa namna hiyo kutokana na kile ambacho amekifanya. Jana akiwa anatumbuiza, aliomba watu wanyamaze kidogo na yeye aweze kuzungumza. Na katika mambo aliyoyazungumza ni kuweka wazi kabisa kwamba anafurahishwa na jitihada ambazo zinafanyika kwa watoto wa kike wanavyoinuana wao wenyewe, lakini pia kuhakikisha wanasogeza mbali zaidi gurudumu la muziki, lakini pia wanabebana kupita kawaida. Wakati anazungumza alisema Zanzibar wamebarikiwa kwa kutoa msanii mwenye kipaji kikubwa sana ambaye ni Zuchu, lakini pia kilichomfurahisha zaidi ni kuona Zuchu huyo huyo anamsaidia Anjella ambaye ni msanii wa kike ambaye na yeye ni msanii. Anasema sisi kazi yetu ni kutoa baadhi ya vijana kama hawa wenzetu ili na wao waweze kuinuana. Jana tumeshuhudia na kuona namna ambavyo mwanadada Zuchu ameonyesha kwamba yeye ni mkubwa na ameonyesha ukubwa wake kwa kujali na wengine pia. Hebu msikilize kwanza hapa kabla sijaendelea zaidi na maneno mengine mengi ambayo ameyazungumza. Baadaye akamgusia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kama tunavyoona na tunavyofahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuruhusu wanawake ama kuwasaidia wanawake ili na wao siku nyingine waweze kusaidiana wao wenyewe. Msikilize hapa Konde Boy akizungumza ama akitoa ufafanuzi juu ya swala hilo. Huyu hapa.
Very important, si ndio? Hii ngoma inaitwa Kioo. Yo, my sister, my young sister Anjella amenishirikisha mimi, si ndio? Si mnaipenda sana, si ndio? Msiache kumsupport mdogo wangu popote alipo, si ndio? Lakini pia ningetumia nafasi hii kuwapongeza watu wa Zanzibari, mmemkuza msanii wa kike. Subiri kidogo. Mmemkuza msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana, Zuchu, si ndio? Lakini jana katika pita pita kwenye mitandao nimeona pia Zuchu kamzawadia gari Anjella, si ndio? Kiukweli imenifurahisha sana kuona watoto wa kike wanashikana mikono wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Watoto wa kike wakiinuana, tuwasupport ili kesho na kesho kutwa wanawake wengi waweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Kwani rais wa Tanzania ni nani? Kitu kimoja very important, si ndio?
Yes. So amejaribu kusisitiza kuweka wazi kwamba kwani rais wa Jamhuri ya Tanzania ni nani? Kwa wanawake wanaposapotiana tuwaunge mkono na kuonyesha jitihada za kuwaunga mkono kwa sababu wanatuwakilisha. Msikilize hapa alichokizungumza kwa undani zaidi. Alichokizungumza Bwana Konde Boy Harmonize.
Watoto wa kike wakiinuana tuwasupport ili kesho na kesho kutwa wanawake wengi waweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Kwani rais wa Tanzania ni nani? Si ndio mama yetu, si ndio?
Yes, kwa ameweka wazi kwamba kwani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Imeonekana kwamba ni mwanamke, so ni vema kuwasapoti ama kuwaunga mkono pale ambapo wao wanapoamua kuinuana wao kwa wao, ni jambo jema sana. Kulikuwa na maneno mengi sana yaliibuka mara baada ya mwanadada Zuchu kumpa gari Anjella. Watu wengi walizungumza maneno ya kwao, kila mmoja alizungumza lile analoamini yeye kwake ni sahihi, huku asilimia kubwa wakiweka wazi ama wakionyesha dhahiri kwamba Labda huenda Harmonize atachukizwa ama atajisikia vibaya baada ya Zuchu kufanya hivyo. Lakini leo ameamua kuonyesha utofauti kwamba ameshavuka hizo hatua, hayupo katika upande huo. Na of course, na nilitamani sana nisikie kauli ya Konde Boy atasemaje, kwa sababu maneno mengi sana yamezungumzwa, lakini ameonyesha ni kwa kiasi gani amekuwa na ukomavu, lakini pia amekuwa na nguvu ya kustahimili, kwa sababu maneno yanayozungumzwa ukiwa na roho nyepesi, ukiwa na roho ndogo, kuna muda inaweza ikawa ni ngumu kwa upande wako kuweza kustahimili ama kuhimili mazungumzo ama maneno hayo. Lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti kidogo, na amevumilia mpaka imefikia hatua ambapo kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe na yeye amewekeza nguvu yake, lakini pia ametia mkono wake kwa wa baraka kwa Anjella. Nadhani tunatakiwa kujifunza kwamba si kila vita ni lazima tuipigane. Wakati mwingine jambo jema linapofanyika ama jambo jema linapotendeka, ni vema mtu kumuunga mkono mwenzio ama ni vema kukubali, ku appreciate. Ni kweli kwamba yeye hakufanya hivyo kama watu wengine wanavyosema, hakufanya hivyo kweli, hajampatia gari ama hajampa nafasi ya kuwa na usafiri kama Zuchu alivyofanya, lakini haimaanishi kwamba hana uhuru wala hana nafasi ya kupongeza lile jema ambalo mwanadada Zuhura ama Zuchu amelifanya kwa Anjella. Wanasema anayechukia mema kwa mwingine ni ishara na dalili moja ya uchawi kabisa. Lakini katika vitu ambavyo binafsi nampongeza ni namna ambavyo ni kweli kaonyesha kufurahishwa, kaonyesha kufurahia, na sio siri katika vitu ambavyo Mwamba tunaweza tukasema tunampongeza ni kipindi ambacho anasemwa vibaya, ni kipindi ambacho wengine wengi wanazungumza mengi kumuhusu yeye, lakini yeye amechagua upande wa kutengeneza amani. Na hata jana Rayvanny alipomtania kidogo kwamba huyu mwamba ana madeni afu hataki kulipa, ilikuwa ni hali ya furaha na watu wakacheka, jambo ambalo linaonyesha ni ukomavu mkubwa sana wa kuielewa sanaa, wa kuelewa mitandao na maisha mengine. Nikirejea kauli ya Poshy Queen, anasema wasiomfahamu Harmonize wanaweza kumchukulia kama ni kijana jeuli na mwenye mambo mengi, lakini he is very humble. Ni mtu ambaye kiukweli ana moyo wa kusaidia wengine, ni mtu ambaye ana moyo wa kujali na kuhakikisha wengine wanafanikiwa zaidi kuliko yeye. Ndio kitu ambacho amekionyesha ama amekidhihirisha. Kikubwa tunarudi kwenye kauli ambayo ni ya msingi zaidi kwamba ifike mahala kile wanachokizungumza watu wawe wanakimaanisha. Kama lile alilolisema Harmonize analimaanisha toka moyoni, basi nimpongeze zaidi yeye mwenyewe kwa kuonyesha ni kwa kiasi gani amependezwa na anafurahishwa na kile ambacho dada zake wanakifanya, alichokifanya Zuchu na alichokifanya kwa Anjella vile vile. Ni jambo jema na linahitaji kupongezwa kabisa. Wewe maoni yako ni yapi? Niache kwenye ulimwengu wa comment, lakini usisahau kusubscribe na kutufuata katika mitandao ya kijamii. Chonde chonde, usisahau kufollow page yetu ya Hatua TV, ni page muhimu ambako utapata mambo mengi sana, utajifunza vitu vingi, lakini pia utakuwa umeichangia ama umeisaidia Hatua TV kukua zaidi. Hii ni Hatua TV, kwa nawe sambamba popote ulipo. Hatua TV with you everywhere.